بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا كريم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: سنفرغ لكم أيها الثقلان. نسمع الله سبحانه وتعالى سنفرغ لكم، punde tutawahesabu, ayuha thaqalan, enyi majini na watu. Sanafrughu lakum ayuha thaqalan, punde hivi tutawahesabu enyi majini na watu. Sanafrughu lakum ayuha thaqalan, punde hivi tutawahesabu enyi majini na watu. Jumla hii imekusudiwa ndani yake kuleta tisho na kuleta kuwatisha kwa viumbe majini na watu ili watanabba. Wala maneno haya hayaonyeshi kwamba anna Allah subhanahu wa ta'ala yushghiluhu sha'nun an sha'nin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala linamshughulisha yeye jambo moja kuacha jambo jingine, kwamba alikuwa anashughulishwa na hili sasa tulifanya hili. Si hivyo. Na ushahidi ni huu ulimwengu namna unavyoendeshwa. Allah subhanahu wa ta'ala anauendesha ulimwengu wote katika wakati mmoja, vilivyoko mashariki na magharibi, vilivyopo ardhini na mbinguni, vyote anaviendesha kwa wakati mmoja. Kila yaumin huwa fi sha'n, kila siku ya Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika jambo jingine, na viumbe vyake vyote au viumbe vyote viko chini ya uangalizi wake na usimamizi wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maneno haya yanakuja katika sura ya Al-Wa'id, na kusudiwa waidi ndani yake, kuonyesha kwamba jambo la kushughulikiwa wanadamu katika jambo la hisabu ni jambo kubwa, jambo adhimu, si jambo dogo. Allah subhanahu wa ta'ala atalishughulikia jambo hilo. Kwa sanafurughu lakum, punde hivi tutawahisabu, tukienda kwa maana sanafurughu lakum, tutawahisabu, ayuha thaqalani, enyi majini na watu. Imekuja kama ilivyokuja kwa Ibn Jurayj, sanaqdi lakum, tutawahukumu. Lakini pia imekuja katika sahih, katika Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri ya sura Ar-Rahman akasema sanuhasibukum, tutawahisabu. Sanafrughu lakum, punde hivi tutawahisabu. Na kwa hilo sisi tukachukua tarjama hiyo, sanafrughu lakum, kwa maana tutawahisabu. Haya pia ameeleza Ibn Kathir katika tafsiri yake alipokuwa akiita tafsiri aya hii. Kwa sanafrughu lakum ayuha thaqalan, punde hivi tutawahisabu enyi majini na watu. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu enyi majini na watu mnayoikadhibisha? Ni ipi katika neema za Mola wenu mnayoikadhibisha, yani enyi majini na watu? Ya ma'shara aljinn wal ins, enyi makundi katika majini na watu, enyi makundi au enyi jamaa, kwa maana ya ma'shar. Ya ma'shara aljinn wal ins, enyi makundi au enyi jamaa katika majini na watu. In istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu, mkiweza kutoka katika pande za mbingu na ardhi basi tokeni. Kama maweza kukimbia mkatoka ndani ya huu ulimwengu aliumba Allah subhanahu wa ta'ala, mkenda nje ya hapa, tokeni. Hamtaki kufuata amri zake na sheria zake, na yeye ndiye aliyewaumba, ndiye aliyewaleta hapa, na ndiye anayewaruzuku na kuwafadhili nyinyi katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo kama sheria zake na amri zake zimewashinda, tokeni. Hata wewe unapokuwa katika jambo lako, hii ni qiyasul aula. Sasa tunakuja al-adna mathalan, hata wewe ukiwa katika jambo lako kwamba wewe ndiye bosi, ndiye bwana mkubwa katika ofisi, unafanya kazi zako, umemleta mtu, unampa mshahara, lakini unampa maagizo hataki, hatekelezi, fanya hivi, afanya hivi.
Njoo wakati huu atake, atakuja wakati anataka yeye, bila shaka utamfukuza. Au mtu umemleta kwenye nyumba yako, kama ni mtoto au nani, wewe ndio mfadhili kwa kila kitu katika mambo ya dhahir, kula kwake, kulala kwake na mengineyo, alafu hataki kufuata lile ambalo wewe umemwelekeza. Ghaliban ilivyo kwamba watu wafukuza watu wa aina hiyo, basi toka. Sasa na wewe kama hutaki kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wajiona kwamba umejikosia katika nafsi yako, waweza wewe kujitegemea kwenye kila kitu, waweza kuishi bila ya kumtegemea Mola wako aliyekuumba, toka, ondoka. Hii ni taajiz, kuonyesha kwamba hamwezi, kama atakavyoeleza hapo mbele katika aya. Kama hamwezi, basi fuateni amri, yale mnayokatazwa yaacheni, ishini kwenye tauhid, muepuke shirki. Ya ma'shara aljinni wal ins, enyi jamaa katika majini na watu, in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal ardi fanfudhu, mkiweza kutoka katika pande za mbingu na ardhi au pambizo za mbingu na ardhi, kuna mahali waweza kwenda, fanfudhu, basi tokeni. La tanfudhuna illa bisultan, katu hamtatoka isipokuwa, au katu hamtatoka illa kwa uwezo, uwezo wetu, ni uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Hamtaweza kutoka, utakwenda wapi wewe? La tanfudhun, hamtaweza kutoka. La tanfudhun, katu hamtatoka illa bisultan, illa kwa uwezo wetu. Wala sultana lakum, na wala hamna uwezo nyinyi. Kwa ile amri ya fanfudhu ni amri ya at-ta'jiz, al-amru huna lit-ta'jiz, ya kumfanya mtu ashindwe kwamba huwezi. Kwa hamtaweza kutoka illa bisultan, isipokuwa kwa uwezo wetu, kwa sababu nyinyi hamna uwezo. Sasa utatoka utakwenda wapi? Aina yake utatoka kwenye mbingu na ardhi, utoke kabisa, utakwenda wapi? Kwa sababu vyote hizo sayari, alkawakibu sayara, sayari, bali almajarrat, sio sayari tu. Kwa Kiswahili unahitaji almajarrat, galaxy, yani yale yanayokusanya sayari na manyota makubwa, kwa sababu kama ardhi, Mars, mwezi, jua, yote kwenye galaxy moja. Sasa kuna mamilioni ndio yote hayo yako baina samai wal ardh, baina ya mbingu na ardhi. Toka utakwenda wapi? Huwezi kutoka. Allahu akbar. Wewe huwezi kumkimbia Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kokote. Wewe ni mtumwa tu katika watumwa madhaifu kabisa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na udhaifu wako ni mkubwa sana, lau ungelikuwa mwanadamu walijua. Lakini ndio hivyo, mtu akiwa hajijui hawezi kujua ile mikdari yake, lakini ukijijua utaona ule udhaifu uliokuwa nao na namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyokuweza wewe. Mahali padogo tu unashikwa, mahali padogo tu, basi una uwezo tena. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu enyi majini na watu mnayokadhibisha? Yursalu alaykuma shuwadhun min narin wa nuhasun fala tantasiran. Yursalu alaykuma shuwadhun min narin wa nuhasun fala tantasiran, utapelekwa juu yenu. Yursalu alaykuma, utapelekwa juu yenu shuwadhun min narin, mbibiriko wa moto, utapelekewa lahab, mbibiriko ule wa moto. Yursalu alaykuma, utapelekwa juu yenu shuwadhun min narin, mbibiriko wa moto. Wa nuhasun, na shaba yenye kuyeyushwa. Wa nuhasun, na shaba yenye kuyeyushwa. Fala tantasiran, na hamtaweza kujikinga. Fala tantasiran, na hamtaweza kujikinga. An-nuhas as-sufur, yani ni nuhas inaitwa shaba, sufur ni shaba. Yudhabu fayusabu ala ru'usikum, itayeyushwa, itamiminwa juu ya vichwa vyenu, kwa sababu nuhas ni sailun min nuhas, ni ule rojo lile la nuhas la shaba. Kwa hiyo ni nuhas au shaba yenye kuyeyushwa itapelekwa juu yenu. Wa hadhihi al-aya fi maqami at-tahaddi. Katika sehemu hii kuna tambihi tu, hata Sheikh bin Uthaymeen ameitaja katika tafsiri yake. Ni muhimu itajwe kwa sababu aya hizi Aya hii ya ma'shar al-jinn wal-ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal-ard fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban yursalu alaykuma shuwadhun min narin wa nuhasun fala tantasiran. Baadhi ya Waislamu walijishughulisha na mambo ya science, wakasoma huko katika vyuo vikuu vya Kiislamu, wakaona kwamba katika miujiza ya Qur'ani au wanazungumza science ya Qur'ani, namna Qur'ani inavyoafikiana na mambo ya zama za sasa, wakaitumia aya hii juu ya kufaa au kuwezekana kwamba watu wanaweza wakatoka katika anga la dunia, wakavuka anga la dunia wakaenda katika sayari nyingine, wakaenda kwenye Mars, wakaenda kwenye mwezi, wakaenda wapi na wapi. Kwa hiyo wakaona ushahidi wa hilo ni aya hii. Tunakumbuka siku za nyuma yuko kuna mwanasayansi mmoja katika chuo kikuu cha Ain Shams au Al-Azhar, alitoa makala fulani ikaandikwa kwenye gazeti fulani la Kiarabu, sikumbuki gazeti ile bidhabt, Al-Waqadh au gazeti gani, lakini miaka ya nyuma mwanzoni mwaka 96 97 hivi, akawa anazungumzia aya hii, ya ma'shara al-jinni wal-ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal-ardi fanfudhu. Kwa hiyo akawa anaeleza ijazi ya Qur'an, kuonyesha kwamba Qur'an ishazungumza siku nyingi kwamba uwezekano wa watu kutoka katika anga la dunia uko. Kwa akaizungumza aya hii kwa kirefu, na yale wanayozungumza maulama au wanasayansi wanaozungumza na NASA walivyofanya, ile kitengo cha sayansi cha Amerika, na sayansi ya Amerika, namna walivyokwenda katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni ushahidi tayari ushatajwa na Qur'ani, karne 14 zimepita, ushahidi wao ni aya hii. Sasa si kweli kwamba aya hii inatilia ushahidi. Pia wakatoa makala wakizungumzia kuhusiana na ardhi kwamba inazunguka. Wakataja aya katika sura An-Naml, aya za mwisho mwisho, watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra as-sahab sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay. Utayaona majabali utayadhania yameganda, na hali ya kuwa haya majabali yanatembea kwa haraka haraka ya mawingu, yani ule mwendo wake ni wa kasi sana. Ushahidi ya kwamba ijazi ya Qur'an kuhusu kwamba ardhi inazunguka. Inawezekana ikawa kweli wanayosema, lakini aya hii si ushahidi. Aya hiyo ya Namli inazungumzia habari za kiyama, namna Allah tabaraka wa taala atakavyoendesha majabali. Sasa habari za kiyama usisitilie ushahidi katika hapa kwenye huu ulimwengu, itakuwa akhtata. Kwa katika sehemu waliokosea pia ni kuitumia aya hii kwamba ni katika ijazi ya Qur'ani, kwamba hili inaishiria na kulithibitisha lile ambalo wamefikia kwenye ugunduzi au wamefikia katika elimu ya kisasa, namna ilivyofikia ya watu kuweza kutoka katika aqtar al-ardh, pamoja na kwamba ardhi kuna mvutano na hivyo, lakini watu wanaweza kutoka wakaenda kwenye mwezi, wakaenda zaidi ya mwezi. Aya hii si ushahidi wa hilo. Kama hilo linawezekana kisayansi, hatulipingi sisi. Alafu pia huyu haambiwi kwamba ndio ameshatoka min aqtari samawati wal ardh. Kama ametoka kwenye anga la dunia hii tu, hawezi kutoka kwenye mbingu. Akisogea tu, yursalu alaykuma shuwadhun min nar, ukisogelea mbingu utapigwa, mtapelekewa juu yenu mbibiriko wa moto, kwa sababu mbingu ni mahrusa, hakuna anaweza kutokeza. Wa dhatu asbabu, na milango yake huwezi kupenyeza hivi hivi tu, huwezi kupita kwenye mbingu kwa sababu mbingu ni mahrus, si jini wala mtu anaweza kutoboza kwenye mbingu. Utazagaa kwenye anga kwa kiasi cha kile utakachokuwa umejaliwa, lakini huwezi kutokeza katika mbingu. Alafu jambo lingine, hawa wanasayansi wenyewe hawaamini kama kuna kitu kinaitwa mbingu, kwa sababu katika tafiti zao wao wamekwenda mpaka mwisho huko juu ni giza tu, hakuna kitu. Kwa hiyo hawaoni kama kuna mbingu, lakini iko dhatu abraj. Wao hawaamini, sisi tunaamini, Qur'ani inatueleza. Pengine itafika siku watakuja kugundua kwamba iko, lakini bado upeo wao wa elimu haujawaelekeza hivyo kwamba kuna kitu kinaitwa mbingu, tena mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Wao elimu yao haijafikia huko. Kwa hiyo tusiwalazimishe kwamba waamini hivyo kwamba hivyo. Kwa hiyo wao hawajaweza kutokeza au kutoboza katika pambinzo za mbingu na ardhi. Kama watakuwa wametoka katika anga la dunia, basi wametoka kwenye anga la dunia tu, lakini hapo pana safari ndefu sana ambayo mwanadamu hawezi kuikadiria mikadiri yake ila kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala amempitisha mtume wake katika sehemu zote hizo, akavuka anga hii ya dunia, akaingia kwenye mbingu na akatoboza mbingu zote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. La tanfudhuna illa bisultan fabiayi ala'i rabbikuma tukadhiban.
Yursalu alaykuma shuwadhu, kwa tambihi hii usije ukaghurika na maneno ya hao wanaharakati na wanasayansi, na ukaanza kusimama ukaanza huu ni ushahidi, angalia Qur'ani sasa, wazungumza uongo, utakuwa wewe wazungumza uongo, wazungumza kitu ambacho sicho. Aya haizungumzii jambo hilo, lakini pia aya haikanushi jambo hilo moja kwa moja, isipokuwa la kukanusha kwamba ikiwa hamna uwezo. Je, uwezo mnao? Khuruj wa nufudh min aqtari samawati wal ard, sultani mnayo? Kama haiko sultan, la tanfudhuna illa bi sultani, kama hiyo haiko basi huwezi kutoka. Utazunguka tu kwa angani, utakwenda hapa, utakwenda pale, maili mia ngapi, maili milioni ngapi, utakwenda kama unavyo vyombo vya kufanya hivyo, lakini hutaweza kutoboza pambizo za mbingu na ardhi. La tanfudhuna illa bisultan. Tena yursalu alaykuma shuwadhun min narin, utapelekwa juu yenu mbibiriko wa moto, wa nuhasun, na shaba yenye kuyeyushwa, fala tantasiran, na hamtaweza kujikinga, hamtaweza kujikinga. Fala yansuru ba'dukum ba'dha. Fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban. Hapa kuna maelezo Ibn Uthaymeen anasema falaya vizuri nikisoma, falaya wadhihatun annaha fi maqami at-tahaddi, aya hii iko wazi kwamba iko katika mahali pa kutoa challenge. Wa annaha la tushiru ila ma zama haula'i annaha tushiru ilayhi, na kwamba hiyo aya haiishirii kwenye lile ambalo wanalidai hawa wanasayansi, lile ambalo wao wanaliishiria. Wa nahnu naqul, na sisi tunasema ash-shay'u al-waqi'u la nukadhibuhu, kitu chenye kutokea kilicho katika waqi sisi tukipingi. Walakin la yalzam min tasdiqihi, lakini hakulazimu kusadikishwa kwake an yakuna alquran qad dalla alayhi au sunna, kuwa Qur'ani imefahamisha juu yake au sunna. Si lazima iwe kwamba kama ni iwe ni kweli basi iwe Qur'ani imeshasema au sunna, si lazima. Alwaqi' waqi', yani ile hali halisi ilivyo ni lenye kutokea jambo kama lenye kutokea lenye kutokea tu. Fahum kharaju min aqtari al-ardh, wao walitoka katika hizi pambizo za ardhi. Wa hadha waqi', na jambo hili lenye kutokea, la yahtaju ila dalil, halihitaji dalili. Wa hadhihi al-aya fi siyaqiha idha ta'ammaltaha, na aya hii katika mtiririko wake, katika mchungo wake wa maneno utakapoizingatia, wajadta anna hadha at-tahaddi yawm al-qiyama, utakuta hii tahaddi ni siku ya kiyama. Challenge hii iliyotolewa ni siku ya kiyama, wale watakapokuwa wamesimamishwa katika kiwanja cha hisabu au viwanja vya hisabu, wataambiwa haya, anaweza kukimbia akimbie, tokeni. Na atakayeweza kukimbia hakuna. Kullu man alaiha fan, kwa sababu vyote vilivyo juu yake ni kutoweka, kama tulivyosoma katika aya nyuma. Fa idha inshaqqat as-samaa'u, pindi zitakapopasuka mbingu siku ya kiyama hii. Fa idha inshaqqat as-samaa'u, pindi zitakapopasuka mbingu, intafatahat, fakanat, zikawa wardatan, fakanat wardatan, zikawa ni nyekundu, kadihan. Kuna tafsiri mbili hapo, kadihan, zikawa nyekundu kama ngozi nyekundu, pia zikawa nyekundu kama ngozi iliyotiwa mafuta, aljildu almadhun. Na hii ndio ilikuwa wazi zaidi. Fakanat wardatan, zikawa nyekundu hizo mbingu, kadihan, kama ngozi iliyotiwa mafuta. Fa idha inshaqqat as-samaa, pindi zitakapopasuka mbingu, fakanat, zikawa wardatan, nyekundu, mithlu warda fi al-humra, yani mfano wa waridi katika wekundu. Kwa zikawa nyekundu, kadihan, kama ngozi iliyotiwa mafuta, ay kaljildi almadhun. Mbingu zitapasuka. Idha as-samaa'u inshaqqat, pindi mbingu zitakapopasuka. Waadhinat lirabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat lirabbiha wa huqqat ya ayuha al-insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Kwa hiyo fa idha inshaqqat as-samaa'u, pindi zitakapopasuka mbingu, fakanat wardatan kadihan, zikawa ni nyekundu kama ngozi iliyotiwa mafuta. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu enyi majini na watu mnayoikadhibisha? Fayawma idhin, siku hiyo, la yusalu an dhanbihi insun wala jan, hataulizwa kuhusu dhambi zake mtu wala jini. Fayawma idhin la yusalu an dhanbihi, siku hiyo hataulizwa kuhusu dhambi zake insun wala jan, wala jan, mtu wala jini hataulizwa. Hapa inaonyesha kwamba kila kitu kinafahamika. Sio kuja hey, wewe waitwa nani vile, wewe ulifanyaje, akaulizwa watu, Swali istirshad ya kutaka muongozo, taja jina lako. La, hakuna masuala ya aina hiyo kwamba wewe waitwaje, masuala ya istirshad na istilam. Kama mtu ataulizwa ni kwa lengo la kumfedhesha na kumdhalilisha. Kuulizwa kupo, lakini kuulizwa kulikokataliwa hapa ni kule kuulizwa kutaka kujua kwamba wewe umesahaulika labda, au mambo yako mafaili yako julikani yako wapi, kitabu chako kiko wapi. Sasa tukuuliza kwanza ili tujue, pengine unaweza kudanganya danganya hivi. La, kuulizwa kwa aina hiyo hakuna. Fa yawma idhin la yusalu an dhanbihi, siku hiyo hataulizwa kuhusu dhambi zake. Insu wala jan, mtu wala jini hataulizwa wewe ulifanya dhambi gani, ulifanya nini, mtuambie. Lakini kuulizwa kule kwa ujumla kupo, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa yawma yunadihim fayaqul, nakumbuka siku atakayowaita wao atasema, madha ajabtumul mursalin. Wataulizwa makufari, mliwaitikia vipi mitume? Makafiri wataulizwa, madha ajabtumul mursalin, vipi mliwaitikia mitume? Fa'amiyat alaihim al-anba'u fa yawma idhin fahum la yatasaalun. Kwa hiyo wataulizwa maswali kama haya. Au aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ma salakakum fi saqar, wataulizwa limujrimin, ila ashab al-yamin fi jannatin yatasaaluna 'anil mujrimin ma salakakum fi saqar qalu lam nakum min al-musallin. Kadhalika awalam takun ta'tikum rusulukum bil bayyinat, hivi hawakuwa mitume wetu wala wajieni nyinyi kwa hoja za waziwazi? Qalu bala. Nasema kwa nini walitujia mitume wa Allah tabaraka wa taala? Maswali kama haya yapo. Fa yawma idhin, siku hiyo, yani yawma idhin idha inshaqqat as-samaa, yani fa yawma idhin shaqqat as-samaa, tanwin ibn iwad an al-jumla. Fa yawma idhin shaqqat as-samaa fakanat wardatan kaddihan la yusalu an dhanbihi insun wala jan. Siku hiyo ambayo itapasuka mbingu alafu ikawa nyekundu kama ngozi iliyotiwa mafuta, hataulizwa kuhusu dhambi yake mtu wala jini, kwa sababu idhin imekaa mahali pa jumla. Nadhani linafahamika katika nahwu. Fa yawma idhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan, siku hiyo hataulizwa kuhusu dhambi zake mtu wala jini. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu enyi majini na watu mnayoikadhibisha? Yu'rafu almujrimuna bisimahum, watajulikana waovu kwa alama zao. Yu'rafu almujrimuna bisimahum ay bialamatihim au bialamatihim, yu'rafuna min alamatihim annahum sudul wujuh, kwa alama zao watajulikana, na kwamba miongoni mwa alama zao ni weusi wa nyuso zao, nyuso zitakuwa nyeusi kabisa. Qala Allah ta'ala, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, kumbuka siku ambayo zitakuwa nyeupe nyuso na zitakuwa nyeusi baadhi ya nyuso. Kuna wale watu waovu nyuso zao zitakuwa nyeusi kabisa. Wa annahum yuhsharuna yawma alqiyamati zurqa, imma annahum zurqun ahyanan wa sudun ahyana, watafufuliwa siku ya kiyama na hali ya kuwa macho yao ni yenye rangi ya bluu au watakuwa na rangi ya bluu. Wa imma annahum sudul wujuh au zurqul.